Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa fainali yenye ubora mkubwa sana. Ukiniuliza mimi katika miaka hivi karibuni, hii ni moja katika fainali ambazo zimekuwa na ubora mkubwa. Mechi imekuwa nzuri, dakika 90 zimeisha, 30 za nyongeza na baadaye penalty shootout. So ukitazama is one of the best final ya FA Cup, lakini inasababishwa na vitu vingi. Namba moja ni quality ya timu zote mbili. Nichukue fursa hii kuwapongeza Azam, they played very well. Sisi tulikuwa bora kuliko wao kwenye kila eneo, lakini wao wameweza kucheza vizuri na kuifanya fainali iwe na thamani. Lakini pia nimpongeze goalkeeper wao, he had a number of saves ambazo ziko very critical. Tungeweza kuzitumia, maybe tusingeweza kufika kwenye additional minutes pamoja na hizo penalty shootout. Nimpongeze goalkeeper wao, niwapongeze Azam kwa kazi kubwa waliofanya, lakini nirudi kuwapongeza wananchi wao, ndio ilikuwa siku yao leo. In every aspect tuliwazidi kila kitu na haikuwa tu nafasi yetu kumaliza mchezo mapema. Technical staff, coach Gamondi, wachezaji wote wamefanya kazi kubwa sana. Djigui Diarra amefanya save ya penalty ambayo ilikuwa the most critical penalty baada ya sisi kukosa penalty. Unaweza kuona huyu ni goalkeeper namna gani, na nimpongeze na aliwapongeze wachezaji wote. Kwetu sisi hii FA Cup ilikuwa ni tournament muhimu kwetu na kuendelea kumiliki yale makombe ambayo tumekuwa tukiyachukua back to back, na hiki ambacho kimetokea leo ni azma ambayo tulikuwa nayo mwanzoni mwa msimu, lakini ilikuwa pia penalty shootout ambayo kwangu mimi ilikuwa ina wasiwasi kwa sababu tumecheza tournaments tatu mwaka huu, mbili tumezipoteza kupitia penalty shootout. Kama mnakumbuka, Ngao ya Jamii tulipoteza mchezo kwa penalty shootout. Champions League quarter final tulitolewa kwa sababu ya penalty shootout. Kwa kwangu mimi penalty shootout was not an option, ilikuwa ni kitu ambacho sikupenda kitokee. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kubadilisha matokeo na ni mchezo wa mwisho wa msimu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tutakuwa na pre-season nzuri, tutakuwa na usajili wa wachezaji wazuri kwa ajili ya kuiandaa timu yetu. Mwakani tutashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia tunataka tutetee Ngao ya Jamii ambayo tulipoteza mwaka huu na ligi pamoja na FA. Kwa hiyo nawashukuru. Mwisho kabisa niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya safari yetu mpaka leo tunatamatisha msimu wa 23 24. Mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya football yetu iendelee. Wale ambao wamekuwa nasi katika kila mechi niwapongeze, na wale ambao wamekuwa wakijoin na sisi pia kwenye social media, kwenye kila maeneo niwapongeze sana. Mmefanya kazi kubwa kuifanya ligi yetu ikue, na sehemu mojawapo ni kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Tukutane msimu ujao wakati tunatetea mataji yetu yote. Asante.